السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, ada yetu ya qubaila al-ishai kukumbushana mawili matatu, na wakati hunu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa uchache tuzungumze babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, mlango wa kuhimizana katika kuamrishana mema na kukatazana maovu, mlango ambao kwamba ni mtukufu sana, na katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyahimiza sana mambo kama haya ya Waislamu kujipamba na sifa ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, bali ndiyo madhumuni hasa yetu sisi Waislamu kuweza kupata utukufu wa dini yetu ni kufikia katika daraja ya kujipamba na jambo kama hili. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim kuna mazungumzo mengi sana, na miongoni mwa mazungumzo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ameyazungumza mazungumzo ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika aya nyingi sana Mola Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia jambo kama hili. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, na kuwa kwenu nyinyi kundi ambalo kwamba litakuwa lalingania kuyaendea mambo ya kheri na wanaamrisha mema na wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyazungumza hayo ya kwamba kuwe na upote, kuwe na kundi ambalo litakuwa lalingania watu kuyaendea mambo mazuri, na litakuwa kundi hilo la amrisha wengine mema na la wakataza wengine maovu, hao ndio wenye kufaulu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyingine akawasifu ummat Muhammad akisema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora muliotolewa kwa watu, umma bora sana. Lakini ubora wa ummati Muhammad katika Qur'ani haukusema kwamba ni wa kuvaa vizuri au labda uwe ni umma wa kuchimba dhahabu na kuchimba fedha na kuchimba madini mengineo, la, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ameusifu ummati Muhammad akisema ya kwamba ni umma bora kwa sifa hii ni ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mwaamrisha watu mema na mwawakataza watu maovu. Ili ubora wa ummati Muhammad usimame, utukufu wa umma hunu upatikanwe, ni kufikia mahali iwe sifa kama hii ya kuamrishana mema na kukatazana maovu iwe itasimama. Na aya ni nyingi sana, bali tuzitoe baadhi ya aya ambazo kwamba zatufikisha katika lengo la mlango tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzia Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia khudhil afwa, twaa msamaha, yani kuwa mwenye kusamehe, wa'mur bil urfi, na uamrishe watu wema, ukae na sifa ya kuamrisha wengine wema, wa a'rid 'anil jahilin, na wajinga wakengeuke na uwatupilie mbali, wape mgongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kuusifu ummati Muhammad kwa sifa ambayo kwamba tumeitaja, mbali na kuzungumza haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya amezungumza akawasifu waumini wa kiume na waumini wa kike, akasema walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao kwa wengine ni marafiki. Manake waumini wa kike na wa kiume wote ni marafiki, wote ni wenye kusaidiana. Nini katika urafiki wao? Wasaidiana katika nini? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametutolea visa vya watu wa zamani, watu waliokuja kabla yetu sisi, watu waliokuweko kabla ya sisi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ya kwamba lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, walilaniwa wale waliokufuru kutokamana na kizazi cha Bani Israila, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama, kwa ulimi wa Saidina Daud na Isa kijana wa Maryam. Dhalika bima asaw, hilo la kulaaniwa ni kwa sababu ya kuasi. Wakanu ya'tadunna, walikuwa wakivuka mipaka, pale wanapowekewa mpaka wao hawapatoshi, wanapavuka. Mbali na hayo, Qur'ani yatuambia kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa watu hao hawakatazani na uovu wanaokuwa wanafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, basi ni uovu ulioje yale waliokuwa wakiyafanya watu hao. Zote hizi ndugu zangu ni aya za tuonesha sisi umuhimu wa kufikia katika hatua na daraja ya kuweza kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na kazi ya kukataza mema na kuamrishana mema na kazi ya kukatazana maovu si kazi kwamba labda ni ya mashekhe na maustadhi, bali ni kazi ya kila Muislamu. Kila mu'min ana haki kumkataza mwenzake kutoya kurubia maovu na kumamrisha mema. Ile hadithi yako moja uijuayo, umehifadhi labda alfaslu thani, ama ulihifadhi alfaslu alawwal, au ulihifadhi alfaslu alkhamis, klasi chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alikuwafikia kufika, kile kile kichache ambacho kwamba ulikitambua na uko nacho katika fahamu yako, hicho hicho kichache kitumie katika kuamrisha wenzako wema na kuwakataza maovu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye pia ametuhimiza sisi kujipamba na sifa kama hini, sifa ya kuweza kuamrishana mema na kukatazana maovu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi inayopokewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema sahaba huyu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume rehma za Mola ziwe juu lake na amani akisema, man raa minkum munkara, yoyote kati yenu atakayeona jambo ovu, ni nyumbani kwako, ni msikitini, ni mtaani, sehemu yoyote ambayo kwamba wakaa, mahali popote ambapo kwamba upo, umeona jambo ovu, Mtume alayhi salatu wassalam asema Falyughayyiruhu biyadihi, na alizuie hilo ambalo kwamba lafanyika ovu, ima kwa mkono wake. Waweza kumtia vikoto aache, unayo ruhusa. Bali ziko baadhi ya hukumu za kwamba kuna watu wafaa kupigwa. Kuna mzinifu ambaye kwamba hajaoa ama hajaolewa, hukumu inatuambia watu hao wafaa kupigwa mbati 100. Kuna mwenye kusingizia wafaa kupigwa mbati 80. Kuna walevi wafaa kupigwa mboko. Ziko za watu kupigwa. Hata mwanamke, Qur'ani pia imetuambia kwamba afaa kuchapwa, afaa kutiwa adabu, lakini tukaambiwa kwamba ni kipigo ambacho kwamba hakitomkatakata nyama wala hakitomvunja vunja mifupa. Kwa hivyo, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote ambaye kwamba ataona jambo ovu latendeka, basi na alizuie jambo hilo kwa mkono wake. Kapiga mfano baadhi ya ulama wakasema katika kutumia mkono kukataza maovu, kama mfano kuvunja vunja vyombo vinavyotumika watu kunuia tembo. Umefika mahali ukaona watu wana tembo na ukawa una uwezo wa kutumia mkono katika kukataza unywaji wa tembo, ukachukua vile vyombo ukavitupa tupa ukavivunja vunja. Au ukafika mahali watu wapumbaa kwa swaliwa, kwa fanya mambo mazuri, mambo ya kheri yatendeka, watu wamekaa mahali wapumbaa na ala za miziki, una haki kisheria kuzitwaa, kuzivunja vunja. Maspika mtu ameweka mahali watu waswali, yeye ndo mwanzo ameweka full volume, fujo, na ni Muislamu, na una uwezo wa kumkataza kutumia mkono, basi tumia mkono wako kulikataza ovu kama lile. Na maovu yoyote ambayo kwamba utayashuhudia, ambayo utakuwa na uwezo wa kuyakataza maovu hayo kwa kutumia mkono wako, sheria ya kwambia faliyughayyiruhu biyadihi. Unapoona ovu, basi hatua ya kwanza tumia mkono, ikiwa una uweza wa kutumia mkono katika ukatazaji wa ovu kama hilo. Mtume akaendelea katika hadithi akasema, fa in lam yastati', ikiwa hawezi sasa, amefikia mahali labda mwenye ala za miziki ni mtu ana nguvu kukuliko, au mnywaji tembo, tembo limemuingia mpaka aweza kukuua wewe labda katika kumkataza, au anayezini akawa ana nguvu kukuliko, labda wakati watakumpiga zile mbati akawa hutomweza wewe kummiliki kumtia zile mbati. Fa in lam yastati', hukuweza wewe kumkataza anayefanya ovu kwa mkono wako, basi fabilisanihi, mkataze kwa kutumia ulimi. Manake muongeleshe, zungumza naye, mwambie ndugu yangu, hili jambo ulifanyalo halifai, wafanya makosa wewe, haya uyafanyayo ni madhambi, utakwenda kuchomwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ukidumu katika hali kama hini. Mueleze tena, umueleze kwa hikma. Udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani kwamba lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na kwa mauidha mazuri. Zungumza naye vizuri, mueleweshe mpaka afahamu, mueleweshe mpaka aelewe. Bila shaka tafahamu mtu mwenye kutaka kufahamu. Ndio utaona hata Sayyiduna Musa alayhi salam alipokuwa yuatumwa kwa Firaun kwenda kumedhea na kumkhofisha kwa maovu aliyokuwa akiyafanya, kufikia daraja mpaka kujiita Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni kwa Firauni wewe na Harun, lakini mkifika zungumzeni naye maneno laini, zungumzeni nao maneno mazuri, maneno mepesi, huenda akaedheka ama akaogopa. Fa in lam yastati' fabilisani, hukuweza kumuongoza mtu, Hukuweza kumkataza mtu kwa kutumia mkono wako, kwa kumchapa, kwa kumtia adabu, basi tumia ulimi wako kuzungumza naye. Lengo na madhumuni ni kumkataza lile ovu ambalo kwamba yuwalifanya. Umeshindwa wewe kutumia mkono, umeshindwa pia kuzungumza. Mtu yule labda ukimwinulia mkono atakuua wa kwanza. Mtu yule labda pia ukimwambia hatoelewa. Manake wako watu ambao kwamba wakati wafanya maasia, endapo utamwinulia mkono kumkataza, labda utadhurika wewe zaidi. Na sheria yatuambia idha tarataba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Mara nyingine ikiwa katika kukataza ovu kutatokea ovu jingine kubwa kuliko hilo liliopo, ni unyamaze. Mimi nimeona mtu yuana tembo, mimi nimemuona mtu labda yuwazini, nimemuona mtu yuaiba, lakini endapo nitamfuata pale katika kitendo chake kiovu anapokifanya, nikamwambia usifanye, ataniua. Kule kufanya lile na kuua, kuua kubwa zaidi kuliko lile alifanyalo. Basi lazima tutunge zile hali. Sheria tuambia lazima tutunge, ima tuwate lile dogo ili tuweze kujiepusha na lile kubwa litakalotokea baada ya kukataza lile dogo linaloendelea. Sasa ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam amejaribu kuweka zile hatua za kukataza ovu. Manake kuna mtu katika kumkataza maovu utatumia mkono, manake wamuweza, ni mtoto amekataa kuswali, sema mchape. Ni mtu wamuweza kumtia adabu, utamtia adabu. Ni mtu ambaye kwamba labda azungumzishika, aelezeka, akiambiwa ataelewa, utazungumza naye, utamueleza, utamwambia hili jambo si zuri, usifanye. Na kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aweza akaelewa akaacha. Lakini sasa zote hizi mbili, mtu kuna hawezi sasa kutumia mkono, hawezi kutumia ulimi, pia hawezi kuzungumza, kwa kuchelea ima madhara yatakayotokea, au nguvu ya kutumia mkono hana, au fasaha ya kuzungumza vizuri katika kukataza maovu pia hawezi. Huwezi zote mbili, utafanyaje? Mtume asema fabiqalbihi, ataweza kuzuia kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, lakini hilo la kukataza mambo kwa moyo ni imani dhaifu, imani nyonge, kwa sababu utautumia moyo kukataza maovu kwa kuyachukia. Yani mimi nakuona wafanya maovu, lakini kukuchapa siwezi, kukuongelesha siwezi, itabidi nikae kwenye moyo natukia leovu nalolifanya, lakini sina namna ila kukuangalia tu, kwa kuepukana na kujiepusha na maovu yatakayotokea endapo nitakuinulia mkono au endapo nitakuzungumzisha. Hii ni hadithi, ndugu zangu Waislamu, kwa uchache wa maelezo ni namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza kutuhimiza na katika kuamrisha wenzetu mema na kuwakataza maovu. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wardah, naye atupokelea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, asema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote, ba'athahu Allahu fi ummatin, alomtumiliza Mwenyezi Mungu katika umma wowote, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna, isipokuwa katika ummati wake mtume huyo alipata watu wenye ikhlasi katika kutenda kazi. Wa ashabun ya'khudhuna bisunnatihi wa yaqtadun, na akapata watu mtume ambao kwamba watafuata mienendo yake na wataongoka kwa mienendo ya yule mtume aliyekuja kwao. Wayaqtaduna biamrihi, na wanafuata amri zake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf, kisha lakini baada ya hao kupita, wale wenye ikhlasi katika kumtendea, wale wenye kumfuata mtume wao, wale wenye kumsikiliza na kumtii, mara nyingine kuna kuja na kundi lingine. Kundi hilo ni lipi? Linakuja kundi ambalo kwamba yaquluna ma la yafalun. Kundi lingine linakuja ambalo kwamba lazungumza maneno lisilofanya.
Yani wanawaedhia watu mema, lakini labda wenyewe hawafanyi mema yale, labda wanawakataza watu maovu na wanayafanya maovu hayo. Wayafaaluna ma la yu'maruna, bali kundi hilo pia lina sifa la kutenda mambo ambayo kwamba halijaambiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakwambia jambo fulani ukalifanya vile vile, hajakuedhea hili ukalifanya namna hiyo hiyo. Hili ni kundi Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba kutakuja kundi ambalo lasema maneno lisilotekeleza na kundi ambalo kwamba lafanya mambo ambayo kwamba halijaamrishwa kundi hilo. Faman jahadahum, basi yoyote ambaye kwamba atajitokeza kulipinga kundi hilo, biyadihi, kwa kutumia mkono wake, fahuwa mu'min, huyo ni mu'min ambaye kwamba atakuja awakataze wanaosema maneno wasiyoyafanya, wanaofanya mambo ambayo kwamba hawajaamrishwa nayo. Atakayetokeza kuwakataza, kuwapinga hayo, huyo ni mu'min kwa kutumia mkono wake. Waman jahadahum biqalbihi, na mwenye kuwakataza kushindana nao kwa moyo wake, fahuwa mu'min, pia naye ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi, na mwenye kuwapinga wao na kuwakataza kutumia ulimi, fahuwa mu'min, naye pia ni mu'min. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardalin, na kinyume na hapo au zaidi ya hapo, hakuna mkono uliotumika, hakuna ulimi uliotumika, hakuna moyo uliotumika. Zaidi ya hapo hakuna imani wala utembe ndogo katika imani. Manake lazima uwe katika makundi matatu ndiyo imani yako ionekane ni imani katika ukatazaji wa maovu na uamrishaji wa mema. Ima utumie mkono au utumie moyo au utumie ulimi. Zaidi ya hapo hakuna imani. Hadithi impokewa na Abul Walid Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qal, asema huyu sahaba ya kwamba bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulimsupport, tulimbai'i mtumi sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wa ta'a. Kwanza kabisa tulimsupport mtume tukambai'i kwa kumsikiliza na kumtii. Anaposema tumsikiliza na anapoamrisha twafanya alichokiamrisha. Wa fil usri wal yusri, pia tumembai'i mtume katika uzito na wepesi. Wal munshati wal mukrahi, na tumembai'i mtume katika mambo mepesi na katika mazito, yenye kupendwa na yenye kutukiza, yote tumembai'i nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala atharatin alaina, na pia tumembai'i mtume katika kutangulizana sisi kwa sisi katika kheri. Wa ala alla nunazi'a al-amra ahlahu, na pia tumembai'i mtume katika kutoshindanisha jambo kwa watu wake. Illa an tarau kufran bawahan, isipokuwa mnapoona ukafiri wa wazi. Indakum min Allahi ta'ala fihi burhanun, na mkawa muna nyinyi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki. Aina ma kunna, popote takapokuwa tuseme haki. La nakhafu fillahi lawmata laimin, tusiogope kwa Mwenyezi Mungu lawama za mwenye kulaumu. Hadithi yetu ya mwisho ndugu zangu, katika kumaliza darasa letu la leo, mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kumpokea mtume asema, mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa mtu yule mwenye kusimama katika mipaka ya Mola subhanahu wa ta'ala, walwaqi'i fiha, na ule ambaye kwamba yuwaingia ndani ya mipaka ya Mola subhanahu wa ta'ala, kamathali qaumin, ni kama mfano wa watu ambao kwamba istahamu ala safinatin, wameingia katika safina, wamesafiri katika safina, katika jahazi. Fasara ba'dhuhum a'laha, baadhi ya wenye kusafiri wakawa juu ya safina, safina lenye tabaka mbili, tabaka ya juu na ya chini. Katika kusafiri kwao kuna ambao kwamba wako juu ya safina, Wa ba'dhuhum asfaluha, na baadhi yao wako chini ya tabaka la safina. Wa kana alladhina min asfaliha, Mtume aeleza wakawa wale watu wa huku chini, idha staqau, wanapotaka kunywa maji, marru ala man fawqahum, huenda mpaka kule juu. Hawa walioko katika chini huku wakisikia kiu hupanda juu, wakenda wakawaambia watu tutekeni maji. Watu wakateremsha kata zao ima katika mto, wakawatekea maji, wakawapa hawa wa chini. Sasa ikawa hiyo ndiyo system ya kwamba hawa wa chini lazima waende juu, wakawaambia wenzao wawatekee. Faqalu, kwa hali hiyo wale watu wa chini wakasema, lau anna kharaqna min nasibina kharqa, lau sisi hapa tutatoboa hili safina huku chini, tukatafuta tundu tukatoboa maji yakawa yaingia. Walam nuudhi man fawqana, hatukumuudhi aliyokuwa juu, manake tuonekana kwamba tuwakera sisi, tukitaka maji mpaka twende juu tuwaambie wao watutekee ndo watupe. Kwani sisi tukitoboa hapa ikawa maji tuyapata rahisi baada ya kupanda na kushuka. Fa in tarakuhum, Mtume asema wale kule juu endapo watawaata hawa walioko chini watoboe ile safina, wama aradu halaku jami'an, wataangamia wote, kwa sababu safina litajaa maji litazama, la likizama halitowazamisha watu wa chini peke yake, litawazamisha mpaka wale walioko juu pia, wote wataghariki. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini wakienda wakiwakataza na wakiwishika mikono yao kwamba wasitoboe, najau, wataokoka, wanaju jami'an, na wataokoka wote. Huu ndio mfano katika kuamrishana mema na kukatazana maovu. Katika dunia hapa tuko tabaka mbili. Kuna tabaka la fanya maasia na kuna tabaka la jitahidi katika taa. Mji unaoishi, sehemu unayokaa, nchi unayoishi, popote lazima kuna watu sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba wamezama katika maasi, kwao maasi ni kitu cha kawaida, na kuna watu wanajitahidi kila leo kujiepusha na maasi. Tabaka hizi mbili, wale wenye kufanya maasia na maasia yao na hawa wenye kufanya taa na taa yao, siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuiteremsha adhabu itateremka kwa wote, wale wema na waovu wote adhabu itawapata. Lakini endapo wale wema watakuwa wanawakataza hawa waovu wasifanye na wakaendelea kufanya, basi endapo Mola Subhanahu wa Ta'ala atateremsha adhabu itakuja kuwapata wale peke yake ambao kwamba wamefanya wamekosea, na itawaacha na kuwahurumia wale ambao kwamba ni wema, lakini katika wema wao hawakutosheka, wakaanza kuwaamrisha na wenzao na kuwakataza wenzao katika kuacha madhambi na maasi. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha tukiishi, tuishi katika hali ambayo kwamba twajipamba na kuwaamrisha wenzetu maovu. Na huu ndio Uislamu. Tunapoishi popote ni tuishi tukiwa tuko tayari kuamrishana mema na kukatazana maovu, na tusiwe kama Firauni kwamba unapomjua mtu alokuwa zamani akifanya maasia. Kuna watu hubadilika, mtu akafanya maasia kisha ghafla mkaja mkamwona msikitini ameingia, kaingia msikitini mwenye kaa hatoki. Sasa inapofikia hali kama hii, ni ndugu zangu, tusiwe kama Firauni. Tabia za kifirauni wanadamu tuziache. Tabia za kifirauni ni zipi? Ni pale mtu anapokuja kuamrisha jema au kukataza kwa huswali hapa, kuadhinia wapita, leo ndo umejua kuja kutuambia sisi tuswali. Wewe si ilikuwa Ramadhani zikipita hula wewe, leo ndo umejua kutuambia sisi kufunga, wewe kadha, wewe kadha. Si picha mzuri wala si tabia ya Kiislamu. Unapoamrishwa jema fuata, unapokatazwa ovu acha. Mtume alisema katika alama za mtu unapomjua mtu ana kibri nini? Alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas. Kibri ni kufikia mahali umuone mtu yuikimbia haki, Umeambiwa haki ni hii, ikawa huitaki na wadharau wengine. Sasa mtu asifikie hapo katika kibri cha Firaun al-la'in, kwamba anapoamrishwa jambo yeye halitaki, bali yuamkumbusha yule anayemwamrisha kwamba wewe anaambia mimi hivi na juzi wewe ulikuwa na jambo fulani, ulikuwa na jambo fulani, jambo fulani. La, haya sio maisha ya Muislamu ambao kwamba yafaa kuyaishi. Muislamu ni yule ambaye kwamba anapoamrishwa jema atafuata, na akikatazwa ovu ataacha pale kwa pale. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.